Mseto Leo.
Duru zetu alasiri.
Duru zetu alasiri.
Hujambo msikilizaji wa Radio Kwizera FM. Hivi sasa ni saa 10:01 kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9:01 kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu katika kipindi cha Mseto Leo ambacho kinakupa masaa 2.5 ya habari, kurasa mitandaoni, uchambuzi na burudani. Na karibu tuanze sehemu ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Leo ikiwa ni Jumanne ya Novemba 26 mwaka 2024, karibu msikilizaji katika makala haya ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali za habari ikiwemo uchumi, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi naitwa Ana Joakim Matenga na karibu na tulionayo hii leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema itachukua hatua kwa yeyote atakayepokea, kutoa au kujihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho. Na idadi ya vifo katika ajali ya jengo lililoporomoka Kariakoo imefikia watu 29, ambapo miili bado haijaweza kutambuliwa na serikali imesema inaendelea na uchunguzi wa vinasaba. Na Israel imeonekana kuwa tayari kukubali mpango wa Marekani wa kusitisha mapigano kati yake na kundi la wanamgambo wa Hezbollah na hivyo kufungua njia ya kuvimaliza vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Na msikilizaji, hayo ni kwa muhitasari tu, mengi zaidi endelea kusalia nasi ukitutumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari 0692573615 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Na msikilizaji, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari kisomo kwako na Miana Matenga. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema inachukua hatua kwa yeyote atakayepokea, kutoa au kujihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika kesho nchini. Kauli hii imetolewa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ilala, Sostenes Kibwengo, wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam. Amesema uchaguzi ni maisha, uchaguzi ni maendeleo, hivyo Watanzania wanatakiwa kujiepusha na vitendo vya rushwa kwani ni kikwazo katika kupata haki, maendeleo na viongozi bora. Aidha, Kibwengo amesema uchaguzi huu ni muhimu, hivyo wananchi wajitokeze na waweze kuchagua viongozi sahihi kwa maendeleo ya taifa. Idadi ya vifo katika ajali ya jengo lililoporomoka Kariakoo jijini Dar es Salaam imefikia watu 29, ambapo miili bado haijaweza kutambuliwa iliyopatikana leo mchana, na serikali imesema inaendelea na uchunguzi wa vinasaba. Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Tobias Makoba amesema hayo leo wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari. Amesema wakati juhudi za uchunguzi zikiendelea, pia serikali imekamilisha zoezi la uokoaji katika jengo hilo lililoporomoka Kariakoo Novemba 16. Aidha, amesema eneo hilo la ajali sasa linakabidhiwa chini ya uangalizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, wakati taratibu za uchunguzi wa eneo hilo zikiendelea katika eneo la Kariakoo, lakini pia watafungua maeneo ya biashara katika eneo hilo isipokuwa mitaa miwili ya Manyema na Mchikichi. Hata hivyo, kwa mujibu wa Makoba, vyombo vya usalama tayari vinamshikilia mmoja wa wamiliki wa jengo hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Zaidi ya madaktari 50 wanatarajia kuanzisha kambi ya siku 5 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kuanzia Desemba 2 hadi Desemba 6 mwaka huu. Kambi hiyo inalenga kuleta huduma za kibingwa karibu na wananchi mkoani Iringa ambao mara nyingi hulazimika kusafiri umbali mrefu kutafuta matibabu, ikiwa ni pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amesema hatua hiyo ni msaada mkubwa kwa wananchi, kwani itapunguza gharama na changamoto kwa wananchi wanaolazimika kusafiri kutafuta huduma.
Kwa hiyo hawa watakuja kuongeza nguvu ili tuweze kufanya kitu kwa ujumla ambacho kitakava matatizo yote ya wananchi wa mkoa wa Iringa. Matatizo mengi sana huko majumbani, lakini wajui kwanza waende wapi. Kwa mfano anaweza kaenda hospitali ya mkoa ambayo iko karibu akashindwa kupata ufumbuzi vizuri, lakini wakija hawa wengine hawa, basi hawa matatizo yao ambayo wamekaa nayo kwa muda mrefu wanampelekea karibu huko kwa wanakoishi, kwa inakuwa ni rahisi zaidi kuliko angeyafuata mbali labda Muhimbili au Benjamin Mkapa au Mbeya hospitali ya kanda.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, Dr. Alfred Mwakalebela, amesema ujio wa madaktari hao utasaidia sana kupunguza changamoto ya uhaba wa madaktari bingwa hasa katika magonjwa ya moyo na wagonjwa wenye changamoto nyingine. Baraza la Habari Tanzania MCT limeonya vyombo vya habari nchini kuhakikisha vinazingatia maadili na weledi wakati wa kuripoti habari za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajia kuanza kufanyika kesho hapa nchini Novemba 27. Katika taarifa iliyotolewa na MCT imepongeza juhudi za wahariri, wanahabari wanaozingatia misingi ya maadili na kutoa taarifa sahihi zinazosaidia wananchi kufanya maamuzi sahihi, lakini pia limeonya dhidi ya uvunjifu wa maadili unaobainika katika baadhi ya vyombo vya habari. Baraza hilo limebainisha kuwa jukumu lake kuu ni kusimamia waandishi wa habari, wahariri, watangazaji na wazalishaji wa vipindi na wamiliki wa vyombo vya habari vyote wanaohusika katika tasnia ya habari na kuhakikisha weledi wa hali ya juu unafuatwa ikiwa ni pamoja na kanuni na maadili ya habari. Katibu mtendaji wa MCT Ernest Sungura amesisitiza kuwa baraza litasimamia kidete kuhakikisha maadili yanaheshimiwa vyombo vya habari na havigeuzwi kuwa vipaza sauti kwa kuwapigia debe wanasiasa. Taarifa hiyo pia imesisitiza umuhimu wa vyombo vya habari kukataa kushiriki katika vitendo vinavyoonyesha upendeleo wa kisiasa, kijinsia, pamoja na kuchochea chuki, uzushi, matusi, udini pamoja na vitisho. Na sasa ni habari za kimataifa. Ripoti ya waangalizi wa kimataifa iliyotolewa leo Jumanne imesema kwamba mizozo na machafuko ya majanga kote barani Afrika yameongezeka mara tatu. Idadi ya watu waliolazimika kuyahama makazi yao barani humo imepindukia kiasi kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita. Kulingana na ripoti ya shirika linalofuatilia maendeleo ya watu, limesema watu wamelazimika kuyahama makazi yao ndani ya nchi zao kufikia mwisho wa mwaka uliopita. Imeeleza kwamba bara la Afrika lililo na watu zaidi ya milioni 35, wengi wao wananchi nje ya makazi yao. Mkuu wa shirika hilo Alexander Bilak Ameeleza idadi hiyo ni karibu nusu ya idadi ya jumla ya watu wanaolazimika kuyahama makazi yao ulimwenguni kote. Wengi wao ni watu milioni 32.5 wameyakimbia vurugu pamoja na migogoro ya silaha. Mataifa yaliyotajwa kuongoza kuwa na idadi ya watu wengi zaidi waliokimbia makazi yao ni pamoja na Sudani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Nigeria, Somalia, ambapo inafikia hadhi ya 80% ya wakimbizi walioyahama makazi yao. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwa taifa la Afghanistan leo Jumanne umesema utawala wa Taliban umewakamata kiholela na kuwazuia wanahabari 256 tangu walipochukua madaraka miaka mitatu iliyopita. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa leo umesema kwamba utawala huo wa Taliban umeonekana kukandamiza taaluma ya habari. Katika ripoti ya mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Roza Otunbayeva amesema wanahabari katika mataifa hilo mara nyingi wanakabiliwa na sheria zisizo wazi juu ya kile walichoweza kuripoti. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Wizara ya Mambo ya Kigeni inayoongozwa na Taliban imekanusha madai hayo na kusema kwamba watu wanaokamatwa ni wahalifu. Aidha, wizara hiyo imedai kwamba ripoti hiyo haina ukweli wowote kwamba vikosi vya usalama vinafanya kazi kuwalinda wanahabari. Na hatimaye Israeli imeonekana kuwa tayari kukubali mpango wa Marekani wa kusitisha mapigano kati yake na kundi la wanamgambo wa Hezbollah na hivyo kufungua njia ya kuvimaliza vita hivyo ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Vita hivyo vilivyochochewa na mzozo wa Gaza yapata miezi 14 iliyopita. Hayo yanaripotiwa wakati mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akisema Israel haina sababu ya kukataa pendekezo hilo la kusitisha mapigano. Vyanzo vingine vya ngazi ya juu ya Lebanon vimeambia shirika la habari la kimataifa Reuters kuwa mpango wa Marekani utatoa fursa ya kutolewa tangazo rasmi la kusitisha mapigano litakalotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Huko mjini Washington, msemaji wa usalama wa kimataifa wa ikulu ya Marekani John Kirby amesema jana Jumatatu kwamba mpango huo wa kusitisha mapigano uko karibu kufikia, wakati ofisi ya rais ya Ufaransa ikieleza kwamba majadiliano kuhusu mpango wa kusitisha mapigano yamepiga hatua kubwa. Mwisho wa habari hii. Ni Radio Kwizera FM 2024 Funguka. Nam, taarifa ya habari imesomwa kwako na Miana Matenga. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Unayo nafasi ya kuendelea kutuma maoni yako kulingana na taarifa zetu mbalimbali kupitia nambari 0692573615. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu tulizokuletea hii leo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema itachukua hatua kwa yeyote atakayepokea, kutoa au kujihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika kesho. Na idadi ya vifo katika ajali ya jengo lililoporomoka Kariakoo imefikia 29 ambapo miili bado haijaweza kutambuliwa na serikali imesema inaendelea na uchunguzi wa vinasaba. Na Israel imesema inaonekana kuwa tayari kukubali mpango wa Marekani wa kusitisha mapigano kati yake na kundi la wanamgambo la Hezbollah na hivyo kufungua njia ya kuvimaliza vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu.
Naam, ikiwa tayari ni saa 10 dakika 16 kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki, unaendelea kuisikiliza Radio Kwizera FM tukikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni taarifa zetu kwa kina. Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Alhaji Dr. Abubakari Zubeir bin Ali amewataka Watanzania kutofanya makosa ya kushindwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika kesho. Ametoa rai kwa kila Mtanzania mmoja mmoja ashiriki katika zoezi la kupiga kura, na hiyo itatoa haki kwa kuchagua viongozi wenye sifa ya kuweza kuharakisha maendeleo hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu wananchi wote kwa ujumla na Watanzania wote, Waislamu, Wakristo na hata wasiokuwa na dini, tuwakumbushe kwamba tarehe 27 mwezi huu kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, jambo ambalo ndilo litakalotuweka vizuri sisi Watanzania kwa kuwachagua viongozi tunaowataka. Tunaomba kila mmoja wetu aweze kuitumia nafasi hiyo kwa kuweza kwenda katika kituo husika ili aweze kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Tukikosea siku hiyo ukaacha kwenda kupiga kura, maana yake umejiwekea nafasi moja nzito ya kutokumpata kiongozi ambaye angeweza kukufaa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Tunaomba mhudhurie, tunaomba mfanye hima na juhudi ya kufika katika kituo mapema asubuhi kwa ajili ya kupiga kura. Lakini mkumbuke pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mapumziko rasmi kwa wananchi wote wa Tanzania ili kupisha zoezi la upigaji kura siku hiyo liweze kukamilika pasi na kipingamizi wala tatizo lolote. Tunawatakia uchaguzi mwema, tunawatakia mahudhurio mazuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mufti huyo msikilizaji na shehe mkuu wa Tanzania Alhaji Dr. Abubakar Zubeir bin Ali akitoa wito kwa Watanzania kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho. Na sasa tunaelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya vitendo vya mauaji ya kutumia silaha pamoja na wizi ambavyo vinatajwa kupangwa na kufanyika nyakati za usiku katika mji wa Baraka tarafa ya Fizi, vijana katika mji huo wametakiwa kujitokeza na kushiriki ulinzi shirikishi ili kudhibiti vitendo hivyo. Mwenyekiti wa shirika la raia katika tarafa ya Baraka, Albert Maisha, amesema ni usalama unatakiwa kuimarishwa ili kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Mwanahabari wetu Lokendo Techi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amezungumza na kiongozi wa shirika la kiraia la mji wa Baraka, Albert Maisha, na hii hapa taarifa kamili.
Sisi tayari jambo la rondo limewahi kupata suluhisho muda mrefu, na tumewahi kujumuika pamoja katika kikao ya usalama, na kilikuwa kimeongozwa na meya wa jiji mwenyewe, na mule tumeitikiana kwamba rondo inapaswa kuwa na iwe na ile wakati inawazia ilikuwa mwezi wa sita au wa saba kama sidanganyiki. Conseil urbain ya jeunesse ilipewa charge ya kufanya suivi na kuaccompagner wala rondo, na ndio kwa sababu sisi tuko na shangaa kusikia wajene wako nasema tunaomba rondo, tunaomba rondo, tayari imekubaliwa. Kuwa mzalendo sio mpaka uwe na bunduki. Wakati rais alisema mzalendo ama reservist haiko mai mai tu, meme raia wa kawaida anapaswa kuwa mzalendo na anapaswa kuwa reservist wa kwenda kusaidia mahali panapohitajika juu ya kutia usalama, sio mpaka kwenda Goma. Na sisi jiji la Baraka usalama haupatikani, yaani wazalendo wa kiraia sio wazalendo wa kimaimai, ndio walarondo wamekubaliwa na hakuna ambaye anapaswa kuwaziwia. Ni kwamba sisi kama vile shirika raia tunaomba vijana ndani ya makata tofauti tofauti wajitokeze.
Hakuna mtu ambaye atawasumbua, na ile tunawazia kwamba itakuwa inasaidia jiji la Baraka katika usalama. Tuko na wanajeshi wa kuhesabia mvidole, tuko na polisi wa kuhesabia mvidole kwa sasa hivi. Polisi ambayo tulikuwa naye mteritwari ya Fizi kuigabula mara pili, wamoja wa Baraka, wengine kule. Leo mapatro ambazo ziko nafanyiziwa ni mapatro ambazo hazisekirize raia. Raia haina confiance na patrouilleur. Ile security itakuwa namna gani? Kwa hiyo sisi tunaomba wazalendo wa wasivile wa vijana wa makarti, kila watu mukarti waanze rondo. Wapatrouilleur njo tuko nategemea juu ya usalama usiku, lakini wako na kazi ya kutracasser raia mupatrouille.
Na msikilizaji, ni kiongozi huyo wa shirika la raia kutoka kule mji wa Baraka akizungumza na mwanahabari wetu Lokendo Techi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa kimataifa, msikilizaji, ni kwamba tunaangazia vikwazo vya biashara kati ya Uchina na Marekani. Mwanahabari wetu Peter Lusaya kutoka jijini Mwanza anasimulia zaidi.
Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amesema siku ya kwanza atakayoingia ofisini atasaini amri ya kuongeza kodi kwa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka Canada, Mexico na China katika jitihada zake za kushurutisha nchi hizo kudhibiti wahamiaji haramu na biashara ya dawa za kulevya kuingia nchini Marekani. Bwana Trump amesema Januari 20 mwaka 2025, ambayo ataingia rasmi ofisini, atasaini amri ya kuongeza kodi kwa asilimia 25 za bidhaa kutoka Canada na Mexico ili kushinikiza serikali za nchi hizo kuwadhibiti wahamiaji haramu kuingia Marekani. Aidha, amesema ataongeza asilimia 10 zaidi kwa bidhaa kutoka nchini China kama shinikizo kwa nchi hiyo ili kudhibiti biashara ya dawa za kulevya kuingia Marekani. Habari zinasema kuwa ikiwa Trump atatekeleza ahadi hiyo, atasababisha msuguano mkubwa na wadau hao wakuu wa biashara wa Marekani. Wataalamu wa uchumi wamesema hatua hiyo inatarajiwa kusababisha kuvurugika kwa usambazaji wa bidhaa duniani, huku ukiziathiri zaidi nchi hizo tatu ambazo zinategemea soko la Marekani kwa ajili ya mauzo ya bidhaa zake. Kwa mujibu wa taarifa aliyotoa katika mtandao wake wa Truth, Bwana Trump amesema ongezeko hilo la kodi kwa Mexico na Canada litaendelea kubaki hadi pale nchi hizo zitakapochukua hatua za kuwazuia wahamiaji kutoka nchi hizo kuingia Marekani. Amesema Canada na Mexico zina wajibu wa kuzuia tatizo hilo, vinginevyo watalazimika kulipa zaidi kwa athari za kuanguka kwa uchumi wa mataifa hayo. Katika ujumbe wake mwingine, Bwana Trump ameituhumu China kwa kushindwa kutekeleza ahadi yake ya kutekeleza adhabu ya kifo kwa watu wanaobainika kufanya biashara ya dawa za kulevya aina ya fentanyl. Msemaji wa ubalozi wa China mjini Washington ameiambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuwa mawazo kwamba China inawaruhusu wafanyabiashara haramu wa dawa za kulevya kuingiza nchini Marekani ni kinyume cha hali halisi ilivyo nchini kwao. Amesema China inaamini kwamba ushirikiano wa kiuchumi na biashara baina yake na Marekani umelenga kunufaisha pande zote na kwamba hakuna mtu ambaye ataibuka mshindi katika vita vya kuongeza kodi kwenye biashara baina ya nchi hizo. Utawala wa Rais Joe Biden umekuwa ukitoa wito kwa serikali ya China kudhibiti uzalishaji wa viambata vinavyotumika kuzalisha madawa hayo ya kulevya ambayo yamesababisha vifo vya Wamarekani 75,000 katika kipindi cha mwaka uliopita. Wakati wa kampeni za uchaguzi, Bwana Trump alitishia Mexico na China kuongeza kodi za bidhaa zake kwa kiwango cha hadi asilimia 100 ikiwa hazitachukua hatua kudhibiti wahamiaji haramu na biashara ya dawa za kulevya. Asilimia 80 ya mauzo ya nje ya Mexico katika kipindi cha mwaka 2023 yalifanyika nchini Marekani, huku Canada ikiuza asilimia 75 ya mauzo yake kwa taifa hilo la jirani. Aidha, China inauza asilimia 15 ya mauzo yake ya nje nchini Marekani, taifa ambalo kwa muda sasa wamekuwa na mvutano wa kibiashara baina yao yanayoongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa zaidi duniani.
Na asante sana mwenzangu Peter Lusaya kutoka jijini Mwanza. Na moja kwa moja msikilizaji, ni habari za duru uchumi na biashara, na mpisha mwenzangu hapa Asma Ahmed kwa mengi zaidi Ya kiuchumi.
Asante sana studio. Na leo katika Duru Uchumi na Biashara, msikilizaji, ni kwamba serikali imesema kuwa itaendelea kushirikiana na Japani huku ikitoa wito kwa kampuni za Japani kuja kuwekeza nchini katika maeneo mbalimbali katika sekta zenye maslahi ya nchi zote mbili, ikiwa ni pamoja na kukuza uwekezaji binafsi. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Jennifer Omolo ametoa wito huo jijini Dodoma alipokutana na kuzungumza kwa niaba ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na Mkurugenzi Mkuu Kanda ya Afrika wa Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Japan Naoki Yanase. Akizungumzia kuhusu maendeleo ya uchumi, Omolo amesema sera madhubuti za serikali zimewezesha uchumi wa Tanzania kuendelea kuimarika, ikirekodi kasi ya ukuaji wa asilimia 5.3 katika robo ya pili ya mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 4.7 katika kipindi sawia cha mwaka 2023. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu Afrika wa Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Japan Naoki Yanase amesema Japan itaendelea kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na kuendeleza rasilimali watu kupitia ufadhili wa masomo. Na kwingineko, msikilizaji, tuangazie Kenya inapanga kuanzisha soko la carbon na kuruhusu mashirika ya umma na binafsi kufanya biashara ya vizio vya kupunguza utoaji wa hewa chafu na fidia na matokeo. Katika taarifa yake iliyotolewa jijini Nairobi, mkurugenzi mtendaji na ofisa mkuu mwandamizi wa kampuni ya uzalishaji umeme nchini Kenya, Peter Njenga, amesema pendekezo hilo linatarajiwa kukuza ukuaji wa uchumi wa carbon nchini Kenya na kufungua njia kwa nchi hiyo kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kupitia uuzaji wa vizio vya carbon. Aidha, nchi hiyo tayari imeunda muundo wa kiufundi kusimamia maendeleo ya miradi ya carbon na kuimarisha ushiriki katika masoko ya carbon. Ni hayo tu katika Duru Uchumi na Biashara. Mimi ni Asma Ahmed wa Radio Kwizera FM.
Nam, asante sana mwenzangu Asma Ahmed ndani ya Duru Uchumi na Biashara. Na moja kwa moja msikilizaji, tunakwenda sasa kutazama ujumbe wako ulionitumia kupitia nambari 0692573615. Ninaanza naye, anaitwa Joseph Joshua Pesa Mbili wa Kumuhama, Kibondo, Kigoma. Anasema asante sana Radio Kwizera kwa habari zenu kemkem na tunawapata 5 kwa 5. Anasema Radio Kwizera FM 2024 funguka. Anaitwa Deogratus Buguru kutoka Goyagoya. Anasema ni vema adhabu kali itolewe kwa wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kesho. Huyu naye ameanza kwa kusema natoa pole kwa kupoteza wapendwa wao jijini Dar es Salaam katika ajali ile ya Kariakoo kutokana na maporomoko hayo ya ghorofa. Anasema Mungu awape moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Amejiita Imani Kaloli kutoka Mubabwile, Ngara. Asante sana Imani kwa ujumbe wako. Anaitwa Chiza Kabika kutoka Bukili Lokakonko. Anasema Radio Kwizera asante sana kwa kutujuza habari moto moto. Na kamilisha na ujumbe wake Mateso Naman kutoka Nemba Biharamulo. Anasema kweli wa Tanzania tujitokeze kesho katika uchaguzi wa viongozi bora na si kiongozi bora. Asante sana kwa ujumbe uliotutumia kupitia nambari 0692573615. Habari kuu tulizokuletea hii leo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema itachukua hatua kwa yeyote atakayepokea, kutoa na kujihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika kesho. Na idadi ya vifo katika ajali ya jengo lililoporomoka Kariakoo jijini Dar es Salaam imefikia watu 29, ambapo miili mingine haijatambuliwa na serikali imesema inaendelea na uchunguzi wa vinasaba. Israeli imesema inaonekana kuwa tayari kukubali mpango wa Marekani wa kusitisha mapigano kati yake na kundi la wanamgambo wa Hezbollah na hivyo kufungua njia ya kuvimaliza vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu katika eneo hilo. Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri ndani ya kipindi cha Mseto Leo.
Endelea kutusikiliza ndani ya kipindi cha Mseto Leo mpaka saa 12:30 jioni.